5 au 20 kwa kutoa ufafanuzi katika picha hizi ambazo nitazionyesha hapa. Na kabla sijasema chochote, ningependa kutoa ushauri wangu kwa wanaotumia vipimo hivi vyovyote vile ambavyo vinaonesha mistari miwili. Ni vizuri zaidi wakazingatia maelekezo ya karatasi iliyoandikwa ndani ya box ili aweze kuepuka gharama ya kutumia vipimo viwili, lakini aweze kuwa na mwelekeo unaomuondoa hofu kutokana na vipimo anavyopima. Hilo ni jambo ambalo ningependa kutoa ushauri huyo. Kwa hiyo rafiki yangu namba 3 amenitumia video mbili, tayari nimezipeleka YouTube, lakini ukitizama vipimo unaona kabisa kuna upungufu au kuna maelekezo sio sahihi aliyoyatumia kupima vipimo. Ndio maana unaona majibu yako tofauti. Unaweza ukasema ni damu, sehemu fulani aliweka ndogo, sehemu fulani aliweka nyingi, lakini kwa uzoefu wangu nilivyoona tu vipimo hivi nikaona kuna changamoto. Lakini nikishakupeleka kwenye miezi mitatu sintokujibu chochote hadi miezi mitatu itimie. Na kuna uelewa mzuri sana au kuna mafundisho mazuri sana katika kipindi cha miezi mitatu, sababu sayansi ya wenzetu ambao tunaamini wamesoma zaidi kuliko watu wengine, tunaamini wana akili zaidi kuliko watu wengine, wana maisha bora kuliko watu wengine, wanatueleza kwa mwezi mmoja au kwa siku moja virusi wanaongezeka kwa kiwango gani. Na kipimo hichi ndo kinatoa ishara kuwa mwili wako umezalisha kitu kinachokuja kupambana na kitu fulani. Ndio maana wakaweka vipimo hivi. Na kwa sayansi yao hiyo, mwili wa mwanadamu unakuwa na kumbukumbu, wenyewe wanaita memory kwa lugha yao. Kwa ile kumbukumbu itaendelea kuwepo. Ni TR-MSIGWA haiwezekani, hata kama kumbukumbu itakuwepo, tunaweza kuifuta ili mtu aonekane na mstari mmoja, aondokane kwenye pingu hizi za kila siku kuwa positive au kuonekana mgonjwa katika safari yake ya maisha, ili awe huru kisaikolojia, lakini vile vile aweze kusafiri na aweze kuyafanya yale ambayo kinakuwa kizuizi ni hichi. Mstari mmoja ukiondoka, anaweza akaenda popote, anaweza akapewa visa popote, labda kuwe tatizo lingine. Unaweza ukakamilisha vigezo vyote, lakini ikionekana mstari wako uko hapa, kwa maana umekopi au umeambukizwa, wanaweza wakakunyima visa kwa sababu hii, au unaweza ukakosa mke kwa sababu hii, au unaweza ukakosa mme kwa sababu hii. Kwa hiyo lengo la kuweka picha namba 3 ni mambo mawili. Kwanza ni kumtaarifu kuwa nikishakwambia miezi mitatu ni miezi mitatu, sigeuki, huwa sigeuzi kauli zangu. Nimemwita kesho kutwa, kuna jambo nitamsaidia, lakini mpaka tufike miezi mitatu tuna mambo zaidi ya 10 tunaangalia kwa miezi mitatu yatomtokea. Kitendo cha kukaa muda mwezi mmoja hata mstari kutoonekana au kuonekana kwa kiwango cha chini zaidi, maana yake yuko salama zaidi, kwa sababu dawa iliyokuwa hapa inakosa taarifa sahihi kwenye damu kama mtu huyu ana kiwango fulani cha virusi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja na ni zuri zaidi. Kwa hiyo ni vyema tukazingatia hilo. Kwa hiyo hii ni picha